Karibu tena kwenye mwendelezo wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Mtumishi wa Kuzimu. Simulizi hii inapatikana hapa hapa kwenye chaneli yetu ya YouTube inayoitwa Faraja TV. Mtunzi ni Mudy Issay anayepatikana kwa simu namba 0768 77 56 72. Na msimuliaji wako ni mimi Faraja wa Mama Doni ninayepatikana kwa simu namba 07 62 16 28 46 au 07 42 47 46 95. Mtunzi wa simulizi Facebook anapatikana kwa jina la Wakili Msomi. Tuanzie sehemu ya kwanza tulipoishia, ambapo Dr. Meli alimuuliza Dr. Tina. Dr. Meli akamwambia, wewe unamuona mzima huyo? Imekuwaje akafa? Dokta, mimi sio Mungu. Nenda kamuite mzazi wa hii maiti apewe taarifa ya kifo cha mtoto wake. Nesi aliyejulikana kwa jina la Nesi Tina akiwa mwenye mawazo, akishangazwa na kifo cha ghafla cha yule kichanga. Pia anawaza atakavyowaambia wazazi wale. Walikuwa na shauku kubwa ya kupata mtoto baada ya kuhangaika kwa takribani miaka 20. Kule wodini mzazi alizinduka kutoka usingizini. Cha kwanza aliomba apewe mtoto wake. Sasa tuendelee sehemu ya pili ya simulizi nzuri ya kusisimua ya Mtumishi wa Kuzimu. Usiondoke, ungana nami msimuliaji wako Faraja wa Mama Doni. Lakini pia asanteni sana wadhamini wangu, asanteni sana wale mnaoendelea kufuatia simulizi yetu ya Mtumishi wa Kuzimu. Asante mnaoendelea kusupport channel yetu ya Faraja TV na kazi zetu za simulizi zinazoandikwa na Mudy Issay. Amos Bega, Mwenyezi Mungu akubariki sana, akubariki sana kwa upendo wako na utoaji wako. Mungu akubariki. Kama Anthony Kitamara pia, Mungu pia akubariki. Keresa Maroba naye Mungu akubariki, pamoja na Richard Maroba, Mungu awabariki kwa kuendelea kufuatilia kazi zinazowekwa katika chaneli ya YouTube. Mungu awabariki nyote. Nesi Tina alitembea kuelekea wodini walipo wazazi wa yule mtoto aliyefariki. Kichwani alikuwa na maswali mengi juu ya kile kifo. Pili ni jinsi ya kufikisha taarifa kwa wahusika waliokuwa na shauku ya kumpata mtoto baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Baada ya kurejewa na fahamu, alimgeukia mmewe akimwomba ampe mtoto aliyejifungua. Pole mke wangu kwa misukosuko ulioipata. Mungu ametujalia mtoto wa kiume. Kwa sauti dhaifu mke wake alitabasamu. Huyo atakuwa baba yangu. Aah, atakuwa baba yangu mimi. Ilikuwa ni majibizano ya utani kati ya wawili wale. Nesi alifika akijitahidi kuficha huzuni yake. Mme akauliza, yuko wapi mtoto? Samahani, naomba unifate. Wapi tena? Mkewe akamwambia, nenda. Nenda bwana, kaniletee mwanangu. Alinyanyuka na kumfuata nesi hadi karibu na theatre. Walipofika mlangoni walisimama. Nesi alimuuliza, katika maisha ni kitu gani ambacho huwezi kuja kusahau? Kikweli tulivyohangaika kupata mtoto sitakuja kusahau. Yamekuwa mengi. Naomba unikabidhi mwanangu nimpeleke kwa mama yake. Oh, Unajua wewe ni mwanaume, ninaamini nyie huwa ni watu jasiri kuliko sisi. Unamaanisha nini nesi? Sina maana mbaya sana, ila katika maisha kuna vitu huwa vinatokea alafu tunashindwa kuamini. Ya, ni kweli nesi. Okay, naomba uniamini kwa hili nitakalo kueleza. Jamaa uso ulibadilika, wasiwasi ukaanza kumshika. Nesi, kuna nini? Nashindwa kukuelewa. No, hupaswi kushtuka, 'cause you are not the one happened to you. Mtoto wako hatunaye tena, amefariki dunia. Alikaa kimya sekunde kadhaa, akasema, stop joking me Nesi, my baby can't die ill. Sio utani, na hatuwezi kuleta masihala kwenye maisha ya mtu. Mwanzo nilikwambia wewe ni mwanaume, always men are courageous. Ndiyo maana nimekuleta huku kukwambia, sio pale karibu na mkeo. Machozi yalimdondoka. Furaha aliyokuwa nayo akiitegemea haipo tena. Alishajua sasa amekuwa baba baada ya kuhangaika kwa muda wa miaka mingi. Alifikiria mkewe atamweleweje. Aliendelea kutiririsha machozi ya uchungu huku akilia. Kiukweli msikilizaji, it is so pain, it is so sad. Aliongea maneno ya uchungu. Nesi, Nesi, nitamwambia nini mke wangu? Nitamwambia nini mimi mke wangu? Nesi, nitamwambia nini mke wangu? Nitamwambia nini mke wangu? Mke wangu mimi. Nesi alimshika mkono akimwambia, crying isn't solution. Poured water can't be fetched. Naomba twende ukauone mwili wa mwanao. Hata mimi inaniuma sana, bado siamini. Mtoto alikuwa na afya njema. Aliingia na kuutazama mwili wa mwanae. Alipoutingisha na kuona hautingishiki, alikubali ukweli na kurudi wodeni alipokuwa mke wake. Huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu sehemu ya pili. Tukutane tena sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Mtumishi wa Kuzimu. Simulizi hii imeandikwa na Mudy Issay, anayepatikana kwa simu namba 0768 77 56 72. Simulizi hii inasimuliwa nami Faraja Mamadoni nikiwa hapa hapa Sirorisimba. Ninaipatikana kwa simu namba 07 62 16 28 46. Endelea kuungana nami mjori wako, msimuliaji wako Faraja Mamadoni, kutokea ndani ya mji wa Sirorisimba.